Kiongozi wa chama cha Safina Jimi Wanjigi amemnyoshea kidole cha lawama Rais William Ruto kuhusiana na masaibu yanayomkumba. Hayo yanajiri baada ya mahakama kumwachilia pamoja na msaidizi wake David Kibe kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kila mmoja, wakisubiri uamuzi wa iwapo watashtakiwa au la Septemba tarehe 12. Hakimu Susan Shitubi pia amewaamuru wawili hao kuwasilisha vyeti vyao vya usafiri mahakamani. Wanjigi amesema kuwa masaibu yake ni ya kisiasa wala si makosa aliyoyafanya. Wakati huo huo, mahakama imemzuia mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kumkamata Wanjigi kwa madai ya kumiliki silaha kinyume cha sheria.
The High Court of Kenya had reinstated Mr. Wanjigi's firearms certificate and had ordered the Firearms Licensing Board to obey that order and reinstate that certificate and honor it.
William Ruto, why do you fear me? If you fear me, be a man, come and deal with me properly, kiwanjani ya siasa, not in my home, terrorizing my family, and not in these courts.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amempongeza